Tunda ni moja kati ya brother ambaye una heshima kubwa sana Tanzania, lakini msanii ambaye pia umedumu kwa muda mrefu sana katika tasnia ya mziki Tanzania. Mwenendo wa mziki wa Bongo Flava kwa sasa hivi, kwa upande wako kama legend ambaye umefanya vitu vingi sana, unaizungumziaje?
Ya, mziki sasa hivi una changamoto kubwa. Mziki sasa hivi tukiwa ujiupdate kama msanii wa zamani kwa sababu mziki umechange kabisa. Yaani mziki umekuwa mziki tofauti fulani hivi. Mziki wa swag, yeah. Kwa hiyo tukiwa ili uishi katika industry ya music wa sasa hivi atakiwa uswitch kidogo, yani usiwe msanii yule yule ambao unaimba wa miaka 15 iliyopita. Kwa hiyo inabidi uswitch kidogo, urudi katika watu wanataka nini, then hivyo.
Kitu gani ambacho anakifikiria sasa hivi Tunda Man?
Ya, kitu ninachokifikiria muda huu ni kwamba project zinakuja na project ni kubwa zaidi. Yaani kikimya ni na project tatu ambazo nataka nizitoe hizi kabla ya mwaka hujaisha. Na project na Nay, na project na Alikiba, na project yangu mwenyewe.
Eh bwana, mbona umenitajia mizigo fulani ya hatari sana. Ray, Alikiba na yako mwenyewe. Ya, bwana watu wanazungumzia kwanza kuwapata kwanza msanii kama Alikiba kufanya naye collab inakuwa ni issue. Lakini pia japo kuwa ni msanii mkali sana. Ushikaji hapa ulihusika zaidi ama ni nini? Biashara.
Ya, mimi na Alikiba mara nyingi tukikaa kuzungumza hatuzungumzii muziki. Tunazungumzia vitu vingine ambavyo viko nje ya muziki.
Yeah.
Lakini ukiona tunaingia studio kurekodi muziki, kwamba tunaacha ushikaji, tunaacha uwana, tunaacha sijui masiara, tunaacha nini. Tunarekodi nyimbo kwa sababu yeye anajua kabisa kwamba nikikutana na Tunda ni kitu gani nifanye. Kwa hiyo tumefanya project kubwa sana ambayo nafikiri project hiyo ni project ambayo katika swala nzima la kuitoa nitatumia hela nyingi sana.
Yeah, ndio.
Kwa sababu ninajua kabisa ni video, ni ngoma kubwa, nataka iwe na video kubwa, project ifike mbali. Ni project ambayo kiukweli kabisa naiamini katika ngoma zangu.
Yeah.
Yeah, man.
Tunaona wasanii wengi sasa hivi wanakuja na kitu kinaitwa EP, lakini pia wanakuja na album. Tumeona.
Yeah, mimi sina mpango wa kutoa album kabisa.
Yeah.
Yeah, sina mpango wa kutoa album kwa sababu nishatoa album tatu. Na album yangu ya kwanza imenifanya mpaka mimi nimenunua gari yangu ya kwanza, nimenunua sababu ya album yangu ya kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo this time sitaki kutoa album ili ionekane na album.
Yeah.
Kwa sababu album ni CV kubwa ambayo nataka uwe nayo, lakini kwa sababu tayari nishafanya, kwa hiyo sitaki kabisa kurekodi video. Ni bora nitoe track, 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 track.
Yeah.
Lakini nikitoa extended play au nikitoa album fupi au ndefu, tatizo kwenye kuuza. Najua utauza kwenye mitandao ya kijamii, utauza hivi, lakini kikubwa ni kwamba siwezi kufanya album nikijua conclusion inakuwaje. Yaani kwa hiyo labda mtu atokee, bwana Tunda, bidi ufanye video, ufanye album, nitakulipa kiasi hiki, mimi nitaisambaza kwa namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Okay, naweza nikafanya, lakini sio nifanye ili niuze mimi tu katika mitandao, yani siwezi kufanya kitu kama hicho.
Yeah. Tunaona mshikaji wako Madee ni mmoja kati ya mtu ambaye sasa hivi anasimamia baadhi ya vijana. Sio mshikaji wako sasa hivi. Kwa nini Madee sio mshikaji wako?
Sio mshikaji wangu sasa hivi.
Lakini si mlikuwa wote katika Tip Top Connection. Kuna kitu gani ambacho kilivuruga wewe na Madee ambaye mpaka ushikaji ukapotea?
Kibaya hamna mtu anamzungumzia, lakini tu sasa hivi sio washikaji.
Sio washikaji.
Yeah.
Toka lini? Maana hii hatujawahi kuisikia sikia sana. Tulikuwa tunajua juu juu tu. Kumbe kuna ukweli kuhusu hili.
Mshikaji wako jua lazima kwa mwezi mnaonana, mnasalimiana kwenye simu. Sasa mtu hata mwaka mzima mweze kusalimiana au mpaka mkutane kwa bahati mbaya sababu mshikaji wako. Alikuwa mshikaji wangu.
Yeah. Ama kati ya wewe na Madee nani ambaye ameivunja ile Tip Top Connection?
Hamna mtu anaivunja, sisi wenyewe tumevunja.
Na
Tukubaliana tukubaliana tusifanye Tip Top basi. Kila mtu afanya kazi kimpango wake, full stop.
hakuna mipango ya kurudisha tena.
Hamna.
Ndio ile inasema kwa Tip Top Connection imebakia kituo cha daladala sasa.
Haipo Tip Top tena.
Sasa tunasimamaje kuhusu kwenye kusupport vijana wengine? Tunajua ni mtu ambaye una mashabiki wengi lakini pia unakubalika sana, lakini kuna vijana ambao wanataka kupata nafasi kupitia Tunda Man kuwashika mkono. Kwa upande wako unafikiriaje hiyo?
Ya, nao vijana ambao wako katika studio yangu, naye Shimu, naye dongo moja anaitwa Chila. Kwa ni wasanii ambao kiukweli wanarekodi sasa hizi kwa sababu nimeamua kila mtu arekodi ngoma 10 ambazo hits 10, afu then naangalia ipi nani wa kwanza kwenda kumchomoa, kwa nitamtambulisha kwenu, nafikiri mtamjua.
Kwa hiyo hiyo inaitwa Tunda Man Gang ama Man Gang, hiyo inaitwaje?
Hamna gang, hamna nini.
Hiyo tunahitaji mzee wangu.
Ya, studio yangu inaitwa T Sound Record, kwa watakuwa chini ya T Sound Record.
Yeah.
Yeah, na mimi kwa sababu ni CEO wa T Sound Record, kwa watakuwa chini yangu, lakini watasimamiwa na studio yangu, ambayo studio yangu ina management, ina watu, kwa ina maana wao watakuwa chini ya watu wao, lakini bosi wao mie.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, man.
Jana nimefanya interview na Matonya akasema kwamba wasanii wa Bongo Flava sasa hawa ambao wanajidai wana platform sasa hivi ni wasanii ambao ni wanafiki sana, ambao hawaelewi hata kidogo. Kwa upande wako Tunda Man, wewe unaweza kukatia mkazo wote hapa ama kuna kitu gani ambacho unaweza kuzungumzia kwa neno ambalo ameliongea Matonya kuhusu wasanii ambao wapo sasa hivi kwenye industry ya mziki wa Bongo Flava ambao wanafanya wako hit sasa hivi? Lakini pia moja kati ya kauli ambayo alionekana kuposti Juma Nature hapa karibuni ni kwamba alikuwa akiwazungumzia kuna wasanii wa Bongo Flava ambao wanawatumia message lakini hawajibu message zake, hajawaweka wazi, lakini ni wasanii ambao wanajulikana sasa hivi ambao wako hot sana. Kwa upande wako unaweza ukazungumziaje hii ambayo ameongea Matonya, lakini hii ambayo aliandika Juma Nature?
Mimi siwezi kuongea kitu chochote kwa sababu kila mtu ana akili yake, kila mtu ana fikira zake. Kuna tukio ambalo limemkuta Juma Nature, mimi haijanikuta, kwa hiyo nikilizungumzia na kwa kama vile naweza nikalizungumza vibaya. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba Matonya yeye amesema kwamba sio wasanii wa sasa hivi sio wanafiki. Hayo mawazo yake na maono yake. Lakini kwa upande wangu, kwa sababu mimi hamna mtu ananitia unafiki, kwa siwezi kusema wasanii wanafiki. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba kila mtu anaongea kutokana na mawazo yake yanayokuwepo au kutokana na watu ambao wamekutana nao.
Yeah.
Mimi kwa sababu sina story sana na wasanii wenzangu, mimi muda mwingi ni rafiki yangu ni mke wangu, nakaa naye nyumbani, napika biriani, nakula basi.
Muda mrefu bwana hatujakusikia kwenye game, lakini tunaona maisha yanaenda, unazidi kuwaka, kale inazidi kukolea, lakini pia mkaa kwenye ndinga kali kama hivi. Kuna biashara nyingine ambazo tunazifanya tofauti na muziki?
Yeah, mimi kama msanii, mimi mfanya biashara. Yeah, kwa hiyo kuna biashara ambazo zinaniingizia 200, japokuwa sitaki kuzitaja sana, lakini at least ni kwamba na biashara ambazo at least nataka kama sipoimba na nilijiwekea tangu naanza kutoka muziki.
Yeah.
Mimi nimesaidia wasanii wengi sana.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba nikimsaidia mtu sitaki return kutoka kwake. Lakini ile kaa siku yoyote sema mimi Tunda linisaidia inatosha, nitalipwa na Mungu. Lakini kitu kikubwa ni kwamba niliweka misingi ya kupata 200 300 kwa sababu ya familia yangu, kwa sababu nilijua kabisa muziki utakuja kuwa sehemu ya ushindani mkubwa. Kwa hiyo ukijaribu kushindana na watoto wadogo utapata stress, utakuja kula unga bure.
Na maswali mawili ya mwisho. La kwanza ningependa kufahamu ukaribu wako na bosi wako wa zamani Babu Tale. Sasa hivi uko vipi?
Tale mshikaji wangu, Tale ananitumia message, namtumia. Yeah, Tale tunatumia sana message.
Yeah. Kwa ni damu damu au sio?
Yani Tale sina tatizo naye. Ni yule bosi wangu, mshikaji wangu, rafiki yangu. Japokuwa tutafutani hivyo, lakini yeye akinimiss anasema mwanangu uko poa, niko poa. Na yeye sometimes nikimiss bwana mwanangu, na juzi tu ndo kumpigia wewe vipi?
Niambie.
Ya, uko poa? Ah, niko fresh bwana boss. Ah, poa bwana mwanangu. Ah, basi tukaisha hivyo. Kwa mimi na Tale hakuna baya.
Yeah. La mwisho ambao ningependa kukuuliza, Tunda Man ni legend wa muda mrefu sana. Endapo siku moja kama Tunda akitoka kwenye uso wa dunia, anataka watu wamkumbuke kwa kitu gani, ama wani kitu gani ambacho itakuwa ni nembo watu wakiona dai bwana Tunda huko kuna mtu fulani alikuwa akiitwa Tunda Man alifanya kitu hichi na ndio misingi ambayo tunaishi sasa hivi.
Kaswida zangu.
Kasida zako.
Ya, mimi nikiwa sipo, kaswida zangu zipigwe sana.
Yeah.
Zipigwe nyimbo za dunia, zipigwe nyimbo kaswida, na mtu ambaye anafanikiwa kuniombea lolote anaweza kuniombea.
Yeah. Labda hivi karibuni tuna mpango wote wa kuacha muziki wa Bongo Flava tukaingia kwenye kaswida kumwimbia Mungu.
Hiyo dream yangu ya kwanza nikiacha, yani dream yangu ya kwanza ni kufanya muziki ambao wa live. Kwa hiyo nitakuwa na bendi yangu ambayo nitakuja kuizindua. Yaani, stage yangu ya pili ni kuwa na bendi yangu na wasanii wangu wako nyuma, naimba ngoma za zamani na sasa hivi na zilizopita. Then stage yangu ya tatu ni kufanya nyimbo za Mungu only. Yani nikiingia kwa Mungu, yani mimi naingia kwa Mungu totally. Yeah.
Uogopi kufulia kwa sababu msanii wa taarab Mzee Yusuf ameenda kule lakini amefulia sasa hivi amerudi tena huku.
Kufulia inategemea tu na the way unavyofanya, kwa sababu hata nyimbo za dini pia ni kitu mara gospel wanauza na nyimbo za dini. Kwa hiyo mpaka unaona nimeingia kwenye nyimbo za dini, nitakuwa nafanya ngoma za dini na pia nitakuwa naziuza ngoma za dini hivyo yani.
Na watu wako watu wengi ambao wanatamani kwenda sehemu ambayo mtu haoni pombe na wenyewe mtu haoni kimini kimevaliwa, wanatamani ile ndo hawaoni wapi pa kufanyia. Lakini this time mimi hapa na plani hiyo na nishaisajili hiyo idea yangu, yani nitakuwa najaza uwanja wa Taifa kama hivi, lakini nakuta tu hijab na watu wanashindana Qur'ani na burudani pia inaendelea.
Yeah. Bwana Tunda Man, mimi nasema asante sana kwa timu yako, lakini Morrison tunaye bwana Msimbazi, au sio?
Kweli.
Wameshindwa.
Kabisa. Nilijua hawataweza.
Asante sana bro.